Kuna vitu ambavyo serikali haivijui, lakini kuna mifumo inatengenezwa humu kanisani na makanjanja. Yaani askofu mmoja kwa nguvu alizonazo anakusanya hivi vitumishi vinavyochipukia, vinabinjanjaa hivi. Umeelewa? Anaanza kuvipa taarifa za uongo juu ya serikali. Baada ya hapo hivi vinabii vinaenda kwenye makanisa, unakuta mtu ana kanisa la watu 50, watu 200, anaanza kuambia Mungu amenionyesha. Kumbe kile anachosema Mungu amemuonyesha ni taarifa amepewa na askofu fulani ambaye ana lengo la kutaka kugombea urais. Kwa wanampigia kampeni kwa kulitumia jina la Mungu. Sasa hivyo vitu nimevijua muda mrefu, lakini nilijua havitaleta madhara. Baada ya kuona juzi mikakati mibovu ya kutaka kumwamgushia mama jumba bovu, kutaka kuichonganisha serikali na wananchi, ndio ikabidi nitokeze niwaonye. Sijawataja majina kwa sababu zangu binafsi, lakini huko tunapoelekea nitawataja majina. Askofu nitamtaja jina lake na viongozi walioko nyuma yake wanaomsupport nitawataja majina yao na patachimbika. Unajua swala la kulinda amani na utulivu na usalama wa nchi yetu sio ya polisi wala usalama wa taifa wala wanajeshi peke wala viongozi wa serikali peke yao. Hii ni swala la kila raia. Kwa mimi nasimama kama wajibu wangu kulinda usalama na amani ya nchi. Na kwa nini nilinde kwa upande wa rais wangu Samia? Ukisoma maandiko, kuna wakati Daudi alikuwa mfalme wa Israeli afu akatoka kwenda kupigana vitani. Akakoswa koswa mkuki. Yoabu akasema hapana, wewe hutaki kwenda vitani kwa sababu ni bora wafe wanajeshi 1000. Ila ukifa wewe taa ya Israeli itazimika. Leo ukimletea vurugu mama ambaye ndo anaongoza taifa hili, utakuwa unalitikisa taifa. Kwa huyu mama lazima tumlinde kwa nguvu zetu zote, akili zetu zote.
Nitaenda kukusomea Biblia Takatifu katika kitabu cha ile ni Mithali 28 na ule mstari wake wa 4. Biblia inasema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Yaani watu waiachao sheria huwasifu waovu, lakini wale waishikao sheria ya Mungu, watu hao hushindana nao. Watu wa namna hiyo hutafuta kushindana na waovu. Lakini kitu ambacho nakiona hapa na mpaka nimeamua kuyaongea haya ni kwamba ninaona kweli ajiitae Nabii Bashando ameamua kujiuza kuwa wa shetani kabisa, ameamua kuwa mtu wa shetani kabisa. Ni kwa sababu hivi najiuliza kwamba yeye hayaoni maumivu wanayopitia watu, yeye haoni vilio, hasikii vilio wanavyolia watu, haoni mateso ambayo watu wanayapitia, haoni namna ambavyo sheria zinavunjwa waziwazi, haoni ambavyo haki inakandamizwa watu, yani haki inadidimizwa waziwazi bila chenga, yani vitu vinavyoonekana wazi kabisa kwamba yeye haoni, mpaka anaamua kuanza kuongea haya maneno ya kwamba kuna watu wanapita wako makanisani wanaanza kuchonganisha watu na serikali. Hivi unajiuliza hivi kwamba yeye huyu mtu ina maana haoni haya watu wanayolalamika, hayasikii haya mambo ambayo watu wanalalamika. Kitu nilichokigundua kwamba mtu ambaye ameshaiacha sheria, yani watu ambao wameshaiacha sheria ya Mungu, wao huwasifu waovu, lakini wanaoishika sheria ya Mungu au waishikao sheria ya Mungu, ya kwamba hao hushindana nao, hawatakubali. Yani watu walioishika sheria ya Mungu hawatakubali kuwa chini ya waovu, hawatakubali kupelekwa na waovu, hawatakubali kukimbizwa mbio na waovu, hawatakubali kwenda sehemu ambayo waovu wanataka. Nataka nikwambie kwamba huyu mtu ni mtu ambao anatakiwa kuangaliwa sana, watu wa namna hii. Na pia mimi ninasema na ninairudia hii kauli ya kwamba watu wote wa njia hii, watu wa namna hii, hawa watu hawa ambao taifa linapita kwenye vilio, watu wanalia, watu wanaumizwa, watu wanatekwa, watu wanateswa, watu wanauawa, wao wanajifanya vilio vya watu ni kama hawavioni, ni kama hawajui, ni kama ni watu ambao wanajipendekeza, yani wanajisumbua tu. Hawa watu Mungu akituokoa, kama Mungu akitufurahia na akatutoa kwenye eneo hili, hawa watu wanatakiwa kukumbukwa sana. Hawa watu wanatakiwa majina yao yaje yaandikwe kwenye kitabu hawa. Hata hawa jeshi la polisi ambao wao wanatumwa tu na kupiga watu ovyo ovyo, kukamata watu ovyo ovyo, Hawa watu na wenyewe pia wanatakiwa waje wakumbukwe. Mtu wa Mungu, hata kama wako kazini wanatimiza wajibu waliotakiwa kufanya, lakini kuna wakati walitakiwa kujishuku, kuna wakati walitakiwa kujitathmini kwamba je, hiki tunachokifanya ni sawa? Hata kama tumetumwa, tunapewa mishahara, wajue ya kwamba mishahara wanayopewa ni kodi zetu sisi, ni pesa za kwetu sisi. Hivyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba huyu Nabii Bashando ameamua kuwa shetani, yani ushetani umemjaa mpaka unamwagika sasa, yani unamwagika sasa, na najua atafuatwa na vyombo vya habari vingi sana, atapewa promo nyingi sana, kwa sababu kitu anachokifanya anapiga debe upande wa wale wanaoumiza wananchi, upande wa wale wanaotesa wananchi. Sasa kwa nini asipewe promo kubwa sana? Hivyo ninataka niseme kwamba watu kama hawa si wa kwanza. Biblia iliwatambua na walikuwepo tangu zamani, na ndio maana ikasema waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Sasa wao waishikao sheria, kazi ya waishikao sheria ni kushindana na wapuuzi kama hao ambao wanajiita manabii, wanajiita mitume, wanajiita wamejipa majina makubwa makubwa, lakini ni watu fulani wahovyo sana katika jamii, ni watu wahovyo sana, ni watu wapuuzi sana, kwa sababu mtu mwenye akili kabisa huwezi ukasema uvioni vilio vya watu, huwezi ukasema uoni mateso ya watu, huwezi ukasema uoni watu wanasumbuka kiasi gani, watu wanateseka kiasi gani, watu wanaumia kiasi gani, watu wanalia kiasi gani. Kwa hiyo watu wa Mungu, watu wa namna hii tuwapuuze kwa namna kubwa sana na namna ya ajabu sana. Na hata kama Mungu akija kutufurahia na tukatoka kwenye eneo hili, watu wa namna hii waje wajikute wanakuwa ni watu ambao kwenye jamii wanatafuta hata pa kukimbilia na hawapaoni. Waje wajikute aibu inayokuja kuwapata, wanaamua kuhama nchi, wanaamua kukimbia nchi, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani. Hatutakukubalia watu ambao watu wanateswa, watu wanaumia, watu wananyanyaswa, unakuta ni uonezi, ukandamizaji wa wazi kabisa. Kwa mfano, niongelee kitu kimoja. Katika kupita mitandao nikawa naona watu wale ambao wamezuiliwa, kanisa la Askofu Gwajima, watu waliozuiliwa kuabudu pasipo, yani uoni hata kigezo cha msingi cha kwamba kwa nini wamezuiliwa. Sasa watu wako pale nje wanaendelea kuomba pale nje, wanaomba, wanataja jina la Mungu wao pale nje, hawajaleta shida yoyote. Unakuta polisi wanakuja wanawachukua watu kwa namna ya vurugu kweli kweli. Yani mtu hajakataa kwenda kwenye gari ya polisi kwamba bwana twende kwenye gari ya polisi, wangemwacha tu mtu twende, aende aingie mwenyewe kwenye gari ya polisi, wampeleke wanakotaka. Lakini unaona wanaona ni haitoshi wale watu, yani wanaona haitoshi mpaka wanaamua kumnyenyua huku nyuma kibindo, wananyenyua mtu wa watu, wanakimbiza, yani ionekane kweli watu wapo kazini. Lakini tunataka tuambie kwamba hata kama kwa namna yoyote mtaona kama mko kazini mnafanya kazi, lakini tambueni ya kwamba kutesa watu sio kazi, kuonea watu sio kazi, kuua watu sio kazi, kufunga watu sio kazi, kuwapakazia watu kesi sio kazi, kuwatesa watu kwa namna yoyote mnazojua sio kazi itakayoheshimiwa kwamba kweli mnafanya kazi, bali ya kwamba laana ya Mungu itakuwa juu yenu milele. Laana ya Mungu itakuwa juu yenu siku zote.